Karibu kwenye simulizi hii ya pekee, Mume Wangu Mchawi. Wazee wa kijiji cha Mbuyuni walipenda kusema, usione vyaelea vimeundwa. Methali hiyo ilinijia akilini mara nyingi sana baada ya kuolewa na Selemani, mwanaume niliyempenda kwa dhati, nikidhani nimepata mume wa maisha. Nilikuwa sijui kuwa nyuma ya tabasamu lake tulivu kulifichwa na siri nzito kama jiwe la kisimani. Hii ni hadithi yangu, hadithi ya ndoa, hofu, uvumilivu na ukweli mchungu, kwamba wakati mwingine adui mkubwa wa mwanamke si mtu mwingine bali ni mume wake au mpenzi wake. Ungana nami Jessica Nathaniel kupata simulizi hii ya pekee itakayokusisimua, kukufundisha na kukuburudisha pia. Kijiji cha Mbuyuni kilikuwa kimejificha kati ya vilima vya mashamba ya mihogo, mahindi na mtama. Asubuhi zetu zilianza kwa jogoo kuwika na jioni kwa sauti za vyura kutoka bondeni. Wanawake walionekana vichwani wakiwa na ndoo wakielekea mtoni, huku wanaume wakielekea mashambani. Maisha yalikuwa rahisi, lakini yaliendeshwa kwa hofu ya mambo yasiyoonekana. Kulikuwepo imani ya jadi iliyoheshimiwa sana, na wazee walisisitiza wakisema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na katika mambo ya uchawi hakuna aliyethubutu kubedha. Nilipoolewa na Selemani, kijiji kizima kilifurika shangwe. Alikuwa mwanaume mwenye heshima, shamba kubwa na maneno machache. Wazee walinipongeza wakisema, umeolewa na nguzo ya ukoo. Niliamini nimepata kila kitu. Miezi ya kwanza ya ndoa ilikuwa tulivu. Selemani hakuwa mtu wa ugomvi, lakini kulikuwa na mambo yaliyonipa wasiwasi. Alikuwa hapendi kutoka usiku, lakini ajabu, baadhi ya nyakati aliondoka kimya kimya baada ya mimi kulala. Nikimuuliza alinitazama tu na kusema, usichokijua ni kikubwa kuliko unachokijua. Na wakati mmoja nilimshirikisha rafiki yangu anaitwa Asha, alinicheka tu na kusema, wewe acha wivu, mwanaume ni mwanaume. Lakini moyo wangu haukutulia. Siku moja nilipokuwa nafagia na kitu kimezikwa karibu na mlango wetu. Nilipochimba nikakuta mfuko mdogo uliokuwa na manyoya ya bundi, mifupa midogo na unga mweusi. Mikono ilitetemeka. Nilipomwonyesha Selemani hakushtuka. Alinitazama kwa makini kisha akasema, usiguse vitu vya watu. Maneno yale yalinizamisha kwenye bahari ya hofu. Wazee walisema, ukiona mwenzako ananyolewa kwa utie maji. Mama Lukia alikuwa akiishi nasi. Huyu ni mama yake Sulemani, yani mama yangu mkwe. Alijua mengi lakini hakuwa mtu wa kusema. Nilipomweleza hofu yangu ilinijibu kwa sauti ya chini, mwanangu, ndoa ni kuvumilia. Ukichokozwa na nyuki usipige mzinga. Maneno yale hayakunipa faraja, badala yake yaliniongezea mzigo moyoni. Usiku mmoja nilijifanya nimelala. Selemani alipoondoka nilimfuata kimya kimya. Aliingia porini, mahali palipojulikana kama kisiki cha pepo. Niliona moto ukichomoza, nikasikia sauti za kuimba zisizoeleweka. Nilitaka kupiga kelele, lakini sauti ilinipotea. Ndipo nikamwona Sulemani akiwa amevaa ngozi ya mnyama akicheza kuzunguka moto. Macho yake hayakuwa ya kibinadamu tena. Nilishtuka sana kumwona Sulemani akiungana na baadhi ya wazee katika kijiji. Nilishtuka, anafanya nini? Ni nini kinafanyika hapo? Lakini baadaye akilini mwangu ikanijia, ina maana mume wangu ni mchawi au hizi ni mila tu? Lakini sasa nilijua mume wangu alikuwa ni mchawi. Asubuhi yake nilikimbilia kwa Bibi Kidawa. Alinisikiliza kwa makini kisha akasema, mwanangu, ndoa ni kama mkoba wa ng'ombe. Ndani kuna harufu, lakini kumbuka, si kila mchawi ni muuaji. Alinipa hirizi ndogo na kunionya nisiwe mwepesi wa maamuzi. Ukweli huua, lakini hufufua pia. Nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo mazito. Je, nikae au niondoke? Ndoa yangu ilikuwa hatarini, lakini maisha yangu yalikuwa hatarini zaidi. Kila nikimwangalia Selemani niliona sura mbili, mume na mchawi. Asha aliniambia, bandu bandu humaliza gogo, usinyamaze milele. Huyu rafiki yangu alinishauri hivyo, lakini bado akilini mwangu nilikuwa sielewi nifanye nini. Lakini nilijua kosa ni moja lingenigharimu maisha.
Hapo ndipo safari yangu ya mateso na ujasiri ilipoanza. Nilijifunza kuwa wakati mwingine mapenzi huja na kivuli chake. Nilielewa sasa maana ya methali halisi, mwenye kuvumilia hula mbivu. Lakini je, mbivu zangu zingekuwa maisha au mauti? Tangu usiku ule wa kisiki cha pepo, usingizi haukunijia tena. Nilianza kuona ndoto nzito, ndoto za moto, vilio vya watoto na sauti za Mama Rukia ikiniita kwa jina langu. Kila nilipoamka nilimkuta Mama Rukia ameketi nje, akinitazama kwa macho makali yasiyopepesa, kama kwamba anajua kile nilichoota. Wahenga husema macho hayaoni peke yake, moyo huona zaidi. Na moyoni mwangu ulianza kuona kile macho yalikuwa yakikataa kukubali. Siku moja alasiri nilirudi mapema kutoka mtoni. Niliposogea karibu na nyumba, nilisikia sauti ya kunong'ona kutoka ndani. Nilisimama nyuma ya dirisha lililopasuka. Mama Rukia alisema kwa sauti nzito, lazima umtie nguvu kabla hajajua yote. Mwanamke huyo ana macho ya kuona. Selemani akajibu, usijali mama, samaki mkunje angali mbichi. Nitamdhibiti kabla hajaharibu kazi yetu. Miguu ilinilegea. Hakukuwa na shaka tena. Hawakuwa wanazungumzia shamba wala mifugo, walikuwa wananizungumzia mimi. Usiku uliojifuata nilijificha jikoni. Niliona Mama Rukia akitoa chungu cha udongo kilichofungwa na ngozi ya mbuzi. Ndani kulikuwa na damu iliyokauka, nywele na vipande vya mifupa. Selemani alichoma uvumba, moshi mzito ukajaa ndani ya nyumba. Mama Rukia akaanza kuimba kwa lugha isiyoeleweka. Aliyezaliwa usiku atatawala mchana. Selemani akaungana naye. Niliona wazi kuwa uchawi haukuwa jambo jipya kwao. Lilikuwa ni urithi, damu kwa damu, mama na mwana. Ndipo methali ikanijia kichwani mwangu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Asubuhi yake Mama Rukia aliniita. Mwanangu, alisema kwa tabasamu bandia, usiogope mambo ya gizani, sisi tunalinda ukoo. Nilimjibu kwa heshima, lakini moyoni nilikuwa natetemeka. Aliongeza kwa sauti ya chini, mwanangu, anayejua siri za familia haondoki kirahisi. Hapo nilijua nilikuwa mfungwa wa ndoa yangu. Mambo ya ajabu yalianza kijijini. Ng'ombe walikufa ghafla, watoto wakaumwa maradhi yasiyoeleweka. Kila mara suluhisho lilipatikana kwa Selemani au Mama Rukia. Watu waliwapa heshima kwa hofu, si kwa upendo. Bibi Kidawa aliniita tena, mwanangu, ukiona mwanga gizani ujue kuna moto. Mama na mwana wanatumia uchawi kwa faida yao, akanionya. Lakini kumbuka, anayepambana na wachawi bila kinga huchimbia kaburi lake mwenyewe. Siku moja Selemani alileta uji usiku. Kunywa utapumzika, alisema. Nilipokumbuka maneno ya Bi Kidawa, nilimwaga kimya kimya. Usiku huo nilijifanya nimezimia. Nilimsikia Selemani akimwita Mama Rukia. Hajakunywa, alisema kwa hasira. Mama Rukia akajibu, basi tutumie njia ya damu. Nilikesha nikilia, nilifikiria afadhali kukimbiwa na mbwa kuliko kufa na simba. Niliamua kutafuta njia ya kujiokoa hata kama ingegharimu ndoa yangu. Nilimwendea Bibi Kidawa tena, akanipa dawa ya kinga na kusema, ukweli utajulikana, giza halitadumu milele. Sasa sikuwa na shaka tena. Selemani alikuwa mchawi halisi na Mama Rukia ndiye aliyemfundisha na kumshirikisha katika kila tendo la gizani. Ndoa yangu ilikuwa madhabahu, nami nilikuwa sadaka iliyokusudiwa. Lakini nilijifunza kuwa mwanamke akiamua hata mlima husogea. Nilikuwa bado hai na mradi nipumue. Singeruhusu giza litawale hatima yangu. Niliamua kuondoka na kutoroka usiku mmoja na kurejea kijijini kwetu kwa bibi yangu. Ndipo niliporudi na kumsimulia bibi yangu yale yote ambayo nilikumbana nayo kutoka katika kijiji kile na katika ndoa yangu ambayo nilifunga kwa furaha na Selemani. Na sasa bibi yangu aliamua kuniweka zindiko kubwa ambalo liliamua kunilinda kutoka katika uchawi wa Selemani na mama yake. Ndio ikawa tiba pekee iliyoweza kuniokoa kutoka katika mtego mzito mkubwa ambao nilikumbana nayo katika ndoa yangu.
Nina imani ya kwamba utakuwa umejifunza, nina imani ya kwamba utakuwa umeburudika. Kama umefurahishwa, basi unaweza ukatuelezea ni kwamba unasikiliza simulizi hii ya pekee kutokea ukiwa wapi. Usisahau kuachia comment yako hapo chini, kulike na kushare, wengi waweze kuburudika na kufurahia simulizi hii ya pekee. Mume Wangu Mchawi, tuonane katika simulizi inayofuata.